Akizindua kampeni hiyo shirikishi ya chanjo surua, rubela na polio ya sindano, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema ugonjwa huo wa rubela huleta madhara usipopatiwa matibabu, hasa kwa wamama wajawazito, ikiwa ni kujifungua watoto njiti au mimba kuharibika. Aidha, amewaasa viongozi mbalimbali katika jamii kuweza kuelimisha wananchi ili kuwapeleka watoto wao kupatiwa chanjo hizo muhimu.
Madhumuni ya kampeni hii ni kudhibiti milipuko ya magonjwa ya surua na rubela ili kupunguza vifo na madhara yatokanayo na magonjwa hayo. Aidha, kampeni hii itashirikisha utoaji wa polio ya sindano ikiwa ni mkakati wa kutokomeza ugonjwa wa polio katika mkoa wetu pamoja na taifa kwa ujumla. Takwimu za kimaabara zinaonyesha ongezeko la ugonjwa wa rubela. Madhara makubwa hutokea iwapo mwanamke atapata maambukizo akiwa mjamzito, ambapo huweza kusababisha mimba kuharibika au kuzaa mtoto mfu au mtoto njiti. Chanjo ya surua rubela itatoa fursa ya kutoa kinga kwa watoto wengi zaidi na hasa kwa wasiopata chanjo utotoni. Kwa viongozi wa ngazi zote, kuanzia ngazi ya jamii, kitongoji, kijiji, kata, wilaya na mkoa, kuwa wanawajibika kutoa taarifa, kuelimisha na kuhamasisha wananchi wote ili washiriki kikamilifu katika kampeni hii.
Mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Gunimba akinamna chanjo zitakazotolewa katika mkoa jitokea na cha kuza utoshwaji wa chanjo hizo. Mambo mengine kamba mkurugenzi zilizotengwa zinapatikana chanjo kufanikiwa.
Ni kwamba pamoja tuwakinge. Kwa maana hiyo hii kampeni ni muhimu sana. Tunajua kuwa kunakuwa na upotoshaji mwingi, lakini tunapenda kuhakikishia kwamba hii chanjo imegharamiwa na wadau ambao ni shirika la Gavi ambao wametoa chanjo na fedha za utekelezaji wa kampeni hii. Kwa mkoa wetu wa Pwani, kampeni hii itagharimu milioni 251,949,508, ambapo mkoa ulitengewa jumla ya timu 156 za uchanjaji wa kampeni hii. Maombi yetu kwa wakurugenzi wote ni kuhakikisha kuwa fedha hizi zinapatikana na kutumika kama ilivyokusudiwa ili kuhakikisha juhudi hizi zinaungwa mkono maeneo yote. Shughuli zilizopangwa kufanyika ni pamoja na mafunzo kwa timu za halmashauri, mafunzo kwa timu za utoaji huduma wa chanjo katika vituo. Changamoto ambayo hadi sasa inaukabili ilikuwa ni kuwa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa